Leo nataka tuweze kujifunza hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unaweza kukata rufaa bodi ya mikopo rasmi, ambapo kuanzia tarehe 4 Novemba hadi tarehe 11 zitakuwa ni siku za kuweza kukata rufaa. Basi leo zoezi itakuwa hilo hapo, ambapo wewe kama wewe unaweza kukata rufaa. Kitu cha muhimu ni kutumia tu simu yako au kutumia PC. Unaweza ukajaribu kutafuta namna gani ambavyo wewe itakuwa rahisi, ila mara nyingi kama ukiwa na kompyuta ni virahisi, ila kwa simu ni fresh tu, unaweza ukafanya kiurahisi tu na ukakamilisha. Kikubwa supportive app ambayo inakuwa ni muhimu sana, app ambayo huwa ina support kufanya vitu hivi kiurahisi sana huwa ni Chrome. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa uweze kuwa na app ya Chrome ili kusudi kuweza kufanya hivi. Kitu kingine ni kwamba unatakiwa uwe umeshakwisha kuandaa document ambazo ni muhimu, supportive, ambazo wewe utakazo kuzitumia, inategemeana na reason yako. Kuna video ambazo nyingi nimeshakwisha kuziweka hapa Jimson Pro TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi bonyeza neno subscribe, alafu kisha utazipata zikielezea vitu vya muhimu kuweza kuwa navyo ili kusudi kuweza kukata rufaa, pia vikielezea vitu ambavyo ni vya muhimu kabla na vitu gani vya kuzingatia ili kusudi uweze kupata mkopo kwa asilimia kubwa. Kwa mimi kama ni miongoni mwa watu ambao unaitazama video hii, mimi nakuombea uweze kupata mkopo au uweze kuongezewa kama hukupata, na Mungu atakubariki. Ukifuatana na mimi mwanzo hadi mwisho utaweza kupata majibu ambayo ni mazuri. Mwisho wa siku utarejea hapa katika video hii na kutoa comment kwamba nilijifunza kukata rufaa hapa, mwisho wa siku nimefanikisha. Kitu cha muhimu ni wewe kufuatana na mimi. Document ambazo unatakiwa kuwa nazo ni za muhimu sana, ambazo document hizo inategemea na wewe umeziandaa vipi au ipoje. Kabla ya yote niweze kuelekeza. Kitu cha muhimu ni kwamba inategemeana akaunti yako imebadilika kuwa ya SIPA au haijabadilika. Kama akaunti yako haijabadilika kuwa ya SIPA, yani katika akaunti yako bado inaonekana kwamba your application has been verified successful, kwamba akaunti yako inaeleza kwamba you have application status, hali yako ya maombi, your verification has been passed successfully, regular visit your account for viewing your loan application status, bado ipo hivyo, haijabadilika. Kwa hivyo maana yake hauioni sehemu ya kukata rufaa, yani sehemu ya appeal window, yani sehemu ya SIPA haijabadilika kuwa account ya SIPA. Kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa utulie tu kwa dirisha itakapofunguliwa, watatoa linki. Kila mtu ana haki ya kuweza kukata rufaa, kila mtu ana haki ya kuweza kukata rufaa, na ndio maana haijalishi umepata mkopo, haijalishi haujapata, wewe una haki ya kuweza kukata rufaa. Mtu yote ana haki ya kukata rufaa, aidha kuongezewa, aidha kufanyeje, hajapata kabisa. Kwa hivyo wote tupo hapa, aidha kama umepata mkopo au hujapata, umepata wewe unahitaji uweze kuongezewa, usiwe na shaka kabisa. Na kama unahitaji kuongezewa, basi hakutakuwa na shida yoyote katika upande wa kukata, kwamba kile ulichopewa hautapunguziwa. Hapana, hiyo haipo. Kama utanyimwa, utanyimwa tu, utabakia na kile kile, ila kuna asilimia kubwa ya watu ambao hawajapata kabisa wakapata zaidi. Cha muhimu ni kwamba unatakiwa kuandaa document ambazo ni za muhimu. Document aidha tukimaliza hapa kuelekeza, nitakujuza baadhi ya document ambazo ni za muhimu, ila kuna document ya muhimu sana. Kwa mfano pale pale watakuelekeza, watakwambia kwamba compulsory. Kwa mfano cheti cha kuzaliwa ambacho tayari kimesha be verified, hicho ni compulsory, hicho ni lazima. Alafu pia kitu kingine ni barua ya utambulisho ya wa mkazi, ambao ni barua ambayo inaandikwa na mtendaji. Pia nimeielezea video hiyo, ipo hapa hapa Jimson Pro TV. Kama hujaiona basi utaipata na kuweza kuiona hapa hapa. Kikubwa tu endelea kutazama hii video, nitakuelekeza. Kwa hivyo kama umetazama, kama umeshamaliza hizo hatua zote, una barua ambayo ni compulsory, hiyo barua ni compulsory, barua ya utambulisho wa mkazi ambayo lazima iandikwe na mtendaji, iwe na muhuri wa mtendaji. Alafu kingine cha muhimu ni cheti cha kuzaliwa. Alafu zingine ni supportive document ambazo zenyewe ndizo zinakusaidia sasa uweze kupata mkopo, yani ndizo zinazotia hamasa, lakini vitu vya muhimu ni hivyo hapo. Sasa kitu ambacho tunatazama hapa, tunakwenda kutazama hatua za kuweza kufanya appeal. Kitu cha kwanza ni kuingia kwenye akaunti yako kama kawaida, una login. Sasa kama nilivyokujuza, kama bado akaunti yako haijabadilika kwa ya SIPA, wewe subiria, watakuletea linki, utaifungua hiyo linki kufanya application. Ila kama akaunti yako imebadilika kuwa ya SIPA, basi naomba uweze kwenda katika eneo ya eneo ubonyeze kwenye vialama vitatu vile, alafu utaona sehemu imeandikwa appeal. Appeal ukibonyeza hapo utaona kwa chini wameandika apply for appeal. Kwa sasa hivi kama bado haijafika tarehe 4 ambao ndio siku rasmi haitafunguka, ila kama imefika tarehe hiyo rasmi itafunguka na itakuleta sehemu hii hapa, ambapo sehemu hii kutakuwa kuna sehemu ambapo unatakiwa kuweza kuweka tiki. Tiki ambazo unaziweka ni kutokana na sababu ambayo wewe ni ya muhimu. Ndio maana ukitazama hapo utaona certificate BC, certificate is compulsory and the attachment must be certified by respective authority, yani RITA ndio wenye mamlaka. Sasa hapa kuna sehemu ya kuattach wa photo, hapa unabidi upload picha yako, upload picha yako. Sasa hapa kuna reason ambazo wewe itategemeana. Insufficient loan amount awarded, kiasi cha mkopo kilichopangiwa ni kidogo, hakitoshi. Hapo itakubidi uweke tiki. Not allocated loan, sijapangiwa mkopo, weka tiki hapo. I'm disabled student, mimi nina shida, labda ni ulemavu ni nini, aidha pesa uliopewa ni kidogo au hujapata, bonyeza hapo. Unknown parents, bonyeza hapo kwamba wewe ni mtoto yatima au hufahamu wazazi wako nini, utabonyeza hapo. My secondary diploma education was sponsored, kwamba nilizaminiwa wakati nasoma sekondari au diploma nilizaminiwa. Utahakikisha unaweka hapo. Usiweke sehemu zote hizi, weka ile sehemu ambayo ni wewe unainani, kwa sababu kila sehemu hapa itabidi uweke vithibitisho. Cha muhimu ni kwamba kila sehemu ambapo utabonyeza itakubidi uweze kuonesha vithibitisho kwamba ni kweli wewe umefanyeje, unahitaji kitu hicho. Yaani kwamba kitu hicho utabidi uweze kuonyesha vithibitisho. Vithibitisho ni zile barua ambazo nitazielezea mwishoni. Sasa hapo kama nilivyoelezea hapo, umeona? Kitu kingine utahamia, kuna sehemu zingine kwamba loan was denied, nimenyimwa mkopo, alafu other reasons, sababu zingine unaweza kuelezea hapo. Sababu zingine aidha umefilisika, umepata shida, unaweza kujielezea wewe unavyojua hapo. Hao ni binadamu, watapitia vizuri kabisa. Hii ni system nzuri. Kukata rufaa ni system ambao wao wanaitazama kiundani zaidi. Loan has been cancelled, kwamba mkataba wangu, mkopo wangu umesitishwa, au my family is supported by TASAF. Andaa hapo. Kitu cha muhimu ni kwamba kama ni kuhusiana na TASAF, basi itabidi uweze kujua kabisa kuna baadhi ya data ambazo utaziunganisha. Mfano data hizo ni pamoja na namba ya TASAF, utaweza kuziweka hapo. Kwa hivyo ukishaweka hapo, kitu cha muhimu utabonyeza hapo chini kwenye kialama cha chini ambacho hicho kitakupeleka moja kwa moja uweze kuweka data mbalimbali ambazo zipo hapo, ambazo data hizo watakuonyesha sasa. Kwa mfano ukichagua kwa hapa, nimeishia hapa kwa sababu siwezi nikaelekeza, itategemea na wewe unaweka una nini. Kwa mfano ukiweka kwamba not allocated, sijapangiwa mkopo, kuna baadhi ya taarifa ambazo utajaza. Au ukiweka kwamba my family supported by TASAF, taarifa ambazo utazijaza ambazo ni virahisi tu. Ukishafika hapo inakuwa ni virahisi. Basi niseme sina la ziada kwa leo. Cha muhimu ni kwamba sehemu ambapo hujaelewa au unapata shida, na kwamba uweze kubonyeza neno subscribe, halafu kisha dondosha comment yako. Nitapata kuona majibu hayo, nitapata kuona shida iliyopo na nitapitia comment yako na nitakuelekeza pale utakapokuwa umeshindwa, na nitakusaidia pale utakapokuwa umeshindwa. Nipo hapa kusaidia. Kikubwa tu bonyeza neno subscribe, halafu kisha toa comment yako, nitakusaidia kwa sababu ni moja kati ya watu ambao umeweza kunifuatilia hadi mwisho hapa. Basi hii ni moja kati ya cha muhimu sana kitu umechokifanya. Basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe, halafu kisha tutazame tujifunze vitu vingine hapa.